Welcome back, ladies and gentlemen. This is Dr. Ofweneke tonight, of course, alongside what are these DJ Ian. And of course, our guest on the show, KRG, and of course, Champe. Of course, will be coming on the show a little bit any time from now, ladies and gentlemen. So, as we were talking about it,
Yeah.
bro, kuna tabia wewe hupendi.
Yeah.
Na I'm sure you had the same reaction after uliona bwana ya Diana anavaa.
Ah, hizo fala mi sitambui hizo.
Bro, what is the problem? Where is the problem?
If you want to become a lady, be a lady. But you cannot be acting as a lady and you are a man. What are you telling your children? We are Africans, bwana.
Ni kutrend.
Unajua tusisahau. Hii unajua hii mambo ya kutafuta fame. To me niko na limits. Kuna vitu siwezi fanya ndio watu waniongelelee. Wachana, msiniongelelee kama lazima mniongelelee ndio nipate usingizi.
Wachana nayo.
Kama nyinyi ndio blanketi, mwache leo nilale kwa baridi. Kama kuniongelelea ndio itafanya leo nilale, wacha.
Then ni clout.
Kama hiyo ndio itaweka chakula kwa meza, wacha. Wachana na hiyo vitu. Iko vitu siwezi fanya mimi, siwezi vaa skirt. Mimi hata kuna style mimi, kuna mahali mimi mtu hawezi niguza. Huwezi niguza mimi. Ukiniguza hapo tunaanza vita saa hiyo.
Tumalizanie hapo.
Saa hiyo hiyo na kukomesha hapo. Whether we ni nani ama ni nani, iko pahali ukiniguza hapo ni daktari tu, na saa ile mimi niko mgonjwa sana.
Because unaona ni kama it's like he doesn't feel anything.
You know, sometimes when you
Do you think the industry has become too desperate for
I don't know, maybe entertainment imekuwa ngumu. Entertainment imekuwa ngumu because unajua the digital space ime create a lot of competition that doesn't have to spend. And when you are spending to create your content and it does not go the way you planned, maybe ndio inakutrigger kufanya vitu za kiwenda wazimu. Unajua saa hizi kuna mtu anaweza kufanya content na simu bila kuweka budget na inaenda viral.
You only pop up and post, that's it.
Imeenda. Na kuna mwenye amewekelea budget fulani na haiendi. So lazima huyu amewekelea ka budget alete wenda wazimu mingi sana ndio ile iende ndio aone labda returns. I think from my own perspective nadhani hiyo ndio inaleta hiyo wenda wazimu nyingi kwa internet.
It's expensive to set up a campaign, especially for Nairobi.
Yeah. Yeah.
It's not easy. I mean, Nairobi is a very interesting county.
Yeah.
But umeka do enough.
Mimi kimimi nimejipanga, usijali ndugu yangu.
Kwa hivyo tuko sawa.
Tuko best, ni time tunangoja tu. Hata wangesema ni campaign tuanze next week, tutaanza kazi. Usijali, mambo ni mingi. Alafu unajua mimi ni mtu wa watu. So kuna wale watu ambao tumeshaongea tukasema sasa this is what we want to achieve and the vehicle that we will send as our troop ni Buga. So I am a vessel of many people who are in business spaces. You know, yeah man.
Now Nairobi, you have options.
Yeah.
Now I don't know if Sifuna will still be going back for the same seat.
Yeah, if Sifuna is coming back, kuja tugaragazane. Si unajua kura inapigwa na wananchi, si wanasiasa. Hiyo ndio kitu na watu wanasahau. Wanasema, oh bro, si kura inapigwa na wananchi.
So akikushinda,
Akuja tugaragazane, akinishinda nakubali, nikimshinda atulie, ajue kuna nguvu mpya imeingia. Let me tell you something. Politics is not complicated as entertainment. You know that entertainment is more serious than politics in Kenya.
I hear you.
You know why? Msanii akitoa ngoma leo, kuna msanii mwingine ametoa ngoma nyingine kesho. You need to compete with that product.
Ra ra ra.
Politician ukiwa elected today, ni 5 years ndio utolewe kwa hiyo kiti. Hata waongee, waseme, waruke, wafanye, ni 5 years. So who do you think ako na kazi ngumu, ni msanii ama ni politician?
Msanii ako na kazi ngumu.
Msanii ako na kazi ngumu. So wasanii wengi wajiingize kwa hii kitu, si ngumu vile mnadhanigi. Bora tu uko na pesa.
But for the right reasons.
No, unajua ukisha kuwa na budget ya kuanzisha kazi, kuna wengine watakuchangia ili ukiingia mtaji align, kwa sababu every businessman anataka kuwa na rafiki ambaye yuko kwa power. So ataangalia huyu na huyu na huyu kiongozi. Then kuna businessmen wenye they don't want to lose power, they want to have their person in power. They will always come through for you.
Bro, shikilia hapo, stoki hapo.
Shukran.
Dakika moja tu.
Aya.
Ladies and gentlemen, of course, we have just, that was, of course, a conversation with KRG, the one and only one. But of course, we are here with the one and only, of course, internet.